Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Kuona huyu. Kukaa kidogo tukiongea, sababu niliona hiyo masiku ati wakati nilichapa nikapata ka kitu nikaweka ka data, nikasikia, nikaona Mama Ibrahim sijui nini ati ako sijui wapi. Baada ya kushinda kuzungushana, mimi nikakuja kuambia huyu. Kukaa kidogo nikaona watu wa hizo makoti zingine za nini, aye, wakaniletea shida we mpaka nikashindwa.
Walikuletea shida juu ya nini? Mlifanyana nini? Na hamjuani?
Sasa unajua mimi hawanijui, mimi sijawahi waona.
Sasa nakuuliza sasa, hamjuani, alikuletea shida, lazima ukuwe kuna kitu ulifanya mbaya.
Hapana, unajua venye walikuja na wakakuja na mwanamke mwingine na jamaa hawa ni sijui kusema nini. Ay, wakasema nitoke nje.
Kwani ulichokoza huyo mwanamke?
Hapana, walisema nitoke nje ndio waonge, hawawezi ongelea hapa nikiwa hapa. So huyo akaulizwa mimi ni nani, unaona? So nilikuwa naona ni kama ati mchezo. Nilipitishiwa
Uliwekwa pingu.
hapana. Sasa hata wakinieka, si watanieka tu, mi sikatai. Wao wako kazi.
Sasa shida ilikuwa nini? Mliulizana nini?
Sasa venye kwanza nilisema ati nyinyi mnashinda kuzungusha nini, Mama Ibrahim ako Mombasa, acheni. Akaniuliza we ni nani, we ni mchawi sijui nini. Kwanza huyo mwanamke walikosana mjuzi, walikuwa wamekosania na huko station na kuingiza hiyo kitu wakaleta shida, we ni mchawi sijui nini. Nikamwambia
Kwani walikuwa wamekosana?
huyo mwanamke huyo huyo alikuwa na huyo askari huyo, lakini ni sawa, haina shida, sawa.
Mgani?
Nikasema
Sasa wewe ndio uliwaambia walikuwa wamekosana?
najua wewe hukuwa sawa, acha kufuatilia huko, acha kufuatilia huko kwingine.
Unajua ni kunieleza unanieleza, si kufuatilia.
Sasa nakueleza nini?
Si unanielezea kenye ili happen. Si mimi nakusikiza.
Sasa kama mwenyewe mnasema mambo ya Nanyuki, sijui ni Nanyuki, sijui wapi, sijui ni nini huko.
Wewe unanielezea juu mimi sikuwa.
Sasa Mama Ibrahim hayuko huko, mnashinda kunini. Sasa hakuna haja kushindia kusema ati mwende mkapigishwe sijui nini na huko, na wewe ni mtu unajua, lakini si unanielewa, unajua wewe unanielewa na unanijua na vyenye nakuanga hivyo tu, wewe venye mnachukuanga tu ni hivyo tu.
Sasa unajua mimi nakuelewa, ni sawa. Nakuelewa. Nakujua au hakujui. Mimi si nasema nakuelewa. So pia wewe si unanielewa na unanijua.
Tycoon, si nisaidie maji tafadhali.
Kenye naweza taka unielezee.
Tycoon, Tycoon, si nisaidie maji. Yeah.
Kenye naweza taka unielezee. Si kuniambia tu Mama Ibrahim ako huko. Juu sisi mara ya mwisho tulipata Mama Ibrahim ako Nanyuki. Na mpaka saa hizi ako Nanyuki. Sasa wewe ndio umetuambia ako Mombasa. Nielezee amefika Mombasa kivipi?
Sasa wacha nikwambie, unaona hiyo kukuelezea ati amefika Mombasa kivipi, hiyo sitakwambia, sababu kama nimekuambia ako Mombasa, unaona ni mtafanya kazi yenyu, mimi siwaingilii kazi yenyu, lakini nilikuwa nataka niwarahisishie kazi.
Mzee, hiyo kitu, acha nikwambie kuna kitu moja unakosea.
Niambie.
Nikwambie kuna kitu moja unakosea. Juu mimi nakuelewa. Unaona? Ile kitu unakosea nayo ni Umepata tukifanya hii uchunguzi.
Ndio mzee waje.
Ni ukweli? Hujakuwa na sisi hapa kutoka siku ya kwanza. Eh?
Mi ile siku nilikuja ile siku nilikuja
Na umepata umepata mahali tumefikisha uchunguzi, ukaingilia katikati. Unatamper na our evidence. Na kama wewe ni mshahidi na uko na ushahidi, unajua mahali wa mama yako, mbona usituelezee kinagaubaga nini unaficha, ndio tukuelewe tujue. Lakini sasa we maneno yako tu kutuambia ako pale, hiyo itoshi.
Ni sawa tu.
Na hiyo iwezi fanya tuende mpaka huko.
Unajua, Serikali iko na mkono mrefu, si ndio?
Na ndio hiyo.
Eh.
Na hiyo ndio kitu itafanya hata wewe kwanza uwekwe ndani. Juu hata wewe
Mi haina shida, hata mkiniweka ndani haina shida.
Na hiyo ndio kitu ingefanya ubebwe. Juu kama ule mtu kama alikuwa anakuuliza wewe umekuja umemwambia, uko na uhakika. Sisi hatuendagi ati tu mahali hivyo kama mambuzi ama kondoo.
Unajua, wacha nikwambie, unajua saa ingine kusikiza mtu ni kitu mzuri.
Nimekusikiza na nimekupea time.
Nyinyi mko kazi, si ndio?
Nimekusikiza, nimekupea time.
Nyinyi mko kazi. Nilikuja hapa siku ingine hapa, nikakuja hapa, ilikuwa date 15 hapo hivyo, nikaambia huyu Elvis, we ni rafiki yangu na hebu nione. Akaniambia we, nikamwambia nione tu ndakuambia. Akaniambia ni Tycoon hakukuwa, nilipata ule kijana mwingine ule akiwa na huyu alikuwa amelala hapa. Akamwambia mimi sina maneno, nikawasalimia, nikawauliza ni aje, iko poa? Hakukuwa na stima. Ingekuwa kuna stima hata ungeona venye nilikuja sababu ya CCTV. Unaona? Hakukuwa stima, stima zilikuwa zime. Nikaambia huyu, wacha nikwambie, we ni rafiki yangu, hebu unitafute. Kesho yake alikuwa hana meno, muulize ndo huyu, na angesikia venye nilimwambia, lakini ni sawa.
Wewe mzee, kuna mahali unakosea.
Unajua, acha nikwambie.
Unajua kama ungekuwa unataka kusaidia huyu, ungemwambia kutafute.
Unaona? Hapana, nilimwambia, nilimwambia.
Unaona? Ungekuja umwambie iko hivi na hivi, jichunge, kuna huwezi ambia mtu Sasa huyo mtu hakupata hiyo time, hakupata hiyo time ya kukutafuta.
Alijifunika hapa, alikuja akajifunika hapa na hiyo kinini.
The same way hapo unatuambia.
Ni sawa. Ni hivyo tu kama venye nawaambia tu.
Unaona? Na wewe kitu ya kwanza, wewe kwanza nitakuweka ndani.
Haina shida.
Unaona?
Eh.
Nikisha kuweka ndani, wewe utakuwa kama shahidi.
Eh. Ni sawa.
Unaona? Na bado naweza kufungulia mashtaka ya kuingilia kesi yenye si yako na yenye ufai.
Ni sawa.
Unaona? Juu wewe unatusumbua tukifanya uchunguzi.
Ni sawa, kama nimekosea ni pole. Kama nimekosea ni pole. Mimi wacha nikwambie.
Juu kama ungekuwa unataka kusaidia mzee, ungekuja utuambie niko na hii na hii, lakini si ukuja kutuambia ako mahali. Yaani ni kama uko na kiburi. Kama unataka unafaa utuambie hivi na hivi.
Unajua nyinyi, unajua, wacha nikwambie. Wewe unaweza kuwa na hata wewe unaweza kuwa na machungu, unaweza kuwa na machungu na mimi.
Sasa huwezi kuja kutuambia hivyo alafu Hapana, sina machungu na wewe, lakini sasa venye unatuelezea kama unataka kutusaidia, hebu sikiza.
Sikia, mimi wacha nikwambie kitu moja.
Na nimekuambia hivyo, hata kama ungekuwa unataka kusaidia huyu, ungekuja umwambie Elvis, kuna kitu iko mbele yako si mzuri, na ukitaka vizuri fanya hivi. Sasa huyu kutuambia ako Mombasa, toke. Sasa sisi tutoke hapa kama makondoo, simu zetu tunamtrack ako nini, tutoke hapa kama makondoo, tumeenda Mombasa. Tunaenda Mombasa wapi?
Ni sawa basi. Kama nimewakosea ni sawa.
Tunaenda Mombasa wapi?
Endeleeni, endeleeni uchunguzi.
Wewe ungekuja uniite, uniambie Charles, unipigie hata simu, hata ungeambia huyu nipigie simu, hata uniambie na simu, uniambie iko hivi na hivi, huyu mtu ako mahali fulani, ni ukweli, na aniambie nitakuelekeza mpaka mahali yako.
Ni sawa, haina shida. Nitakuita aje?
Lakini sasa kuniambia ati mimi nataka nimewaambia na hiyo imetosha, hiyo ni nini?
Tycoon, si unisaidie maji.
Sawa sawa.
Elvis, hiyo ni nini?
Mzee, tuambie tu hali yako. Ama
Unajua, wacha nikwambie, unaona hizo vitu za unaongea mtu unapuuzwa. Wacha nikwambie Charles.
Hakuna mtu anakupuuza, shida ni wewe.
Hapana.
Wewe kwanza mimi wacha nikwambie unaniudhi na kitu moja. Huwezi kuja ati ni mimi nimefanya uchunguzi yangu.
Mimi unanionanga hapa, unanionanga huku ama nini?
Nimefanya uchunguzi yangu, then unakuja unainterfere na uchunguzi yangu na hutaki yani ni kama unataka kunipindua Niende kwa njia hii, but hutaki kunielekeza kwa hiyo njia unataka niende nayo, hutaki kuniambia hii njia ukienda nayo kuna hii matumaini ama kuna kitu fulani utapata. Na ile njia nilikuwa naenda nayo najua kenye nilikuwa naendea pale. Lakini wewe umekuja umenipindua niende na njia ingine. Lakini hii njia unanipeleka sijui nini iko pale mbele yangu.
Sasa wacha
Saidia maji tafadhali.
nikwambie kitu moja.
Eh?
Na mimi nafanyaga kitu chenye najua. Nataka uangalie simu. Nataka si ati uniambie ati nataka uangalie simu yangu. Uniambie huu ni nani? Unajua, si unajua namba ya Freddy? Si ndio? Hii ni saa ngapi? Saa 5 na saa 4 na hii namba ya Freddy.
39.
Nilimpigia. Kumpigia hivi Freddy hakushika simu.
Wewe ulikuwa unataka
Sasa ulikuwa unataka kuambia Freddy nini?
Chenye nilikuwa nataka kumwambia wakati niliona hiyo nini, nikampigia simu. Freddy hakushika simu.
Ni kama Jomba ajui yuko kazi.
Na Freddy sasa hata ukimwambia Freddy yuko kazi.
Ni sawa, lakini
Ni kama Jomba.
Sasa Freddy hawezi, unajua mimi
sikia, unajua yeye ako nini sana na senior, si ndio? Senior ukimpigia senior ashikangi simu. Huyu ukimpigia simu zake ni mteja.
Mimi umeitisha huyu namba yangu, juu unaniambia ulikuja hapa. Ulikuja kumuitisha namba yangu akakunyima, akunipe.
Ni sawa. Sasa wewe una
Akukupea namba yangu unipigie. Mimi mwisho umenipigia simu nikosa kushika.
alafu
Ama uliitisha mtu namba yangu akakunyima ukanipigia simu mimi nikosa kushika simu zako.
nikikupigia ni sawa, haina shida.
Saa hizi tuachane na mambo ulipiga simu ama ulinini, niko hapa na wewe. Eh? Nielekeze kama unataka, wewe unataka kutusaidia, nielekeze venye tunafaa kufanya.
Nakwambia, unaona mahali sasa mnasema mnaenda. Si ni sawa?
Si mahali tunasema tunaenda huko. Eh? Juu tumemfuatilia kwa huu.
Ni sawa.
Wewe umejua umemfuatilia. Na mimi ukiniuliza nimemfuatilia na njia gani?
Ni sawa kama
Eh?
nimekosea, mimi nimeomba msamaha.
Niko na ushahidi venye nimemfuatilia, ni ukweli?
Kama nimeomba msamaha kama nimekosea.
Hapana, hujakosea, mimi sijasema umekosea. Mahali unafanya makosa ni eh? Unakuja unaingilia kesi katikati. Unaona? Lakini utupei mwelekezo.
In short, mkubwa anasema kama yeye hana shida na ati kusema ako Mombasa, yeye hapingi, lakini anataka umuelezee ako Mombasa kwa njia gani, jinsi ambavyo anajua ako Nanyuki kwa njia zake.
Nanyuki kwa njia gani? Na mimi najua mpaka venye amefika, mpaka venye amepelekwa mpaka Nanyuki.
Unajua ni sawa, wacha nikwambie. Unaona hao watu mko nao hapa, hao walikuwa hao mmewashika. Unaona huyo kijana? Eh? Si ati kuharakisha hivyo. Unaona? Kila kitu inakuanga na time zake, na ikifika lazima hata mimba inakuanga na time. Mtu anabebanga mimba, ikifikia wakati wa kuzaa anazaa, si ndio?
So
Unaona hawa vijana si lazima kuharakisha, mkiwaenda tu polepole tu wanaweza kuambia. Mimi nimekuambia kuna kitu na unajua naongeanga hivyo.
na wewe mzee nikuulize, uko sure au vijana wanajua Mama Ibrahim kwa Mombasa? Juu last time mimi kushika huyo kijana, yeye ndiye alimpeleka wapi?
Haya ni sawa.
Sasa ndio nakuuliza wewe, si unajua?
Mimi nimejitoa. Mimi nimejitoa.
Si anasema anajua.
Mimi nimejitoa.
Wewe uko sure huyo kijana anajua ako Mombasa?
Unaona mimi nimejitoa.
Nataka tu uniambie hapo.
Hautasikia nikiongea.
Anajua?
Hautasikia nikiongea.
Nikukuuliza, nimekuuliza swali. Uko sure anajua?
Nakwambia hautasikia nikiongea. Hautasikia nikiongea kabisa.
Mimi sijasema usiongee. Kenye utafanya wewe hata si kuongea. Wewe kwanza itabidi kwanza uwekwe ndani.
Mimi
Hey.
ni sawa.
Juu ni kama una interfere na uchunguzi. Ama
Yo mkubwa.
Mimi ushainisikia na story hizo ati ama
eh? Ni vibaya sana, ni vibaya sana mzee kuja kututupisha mbao.
ni sawa.
Juu hiyo ni kututupisha mbao. Mtu wa kusaidia kuoga ni kutoa nguo zote.
Mimi mkitaka kuniweka na unajua ni kama nilikuwa
Huwezi niambia ati unaenda kuoga mwili unaoga uso.
sasa Elvis ulikuwa unaniita hapa kufanya nini?
Hapana wewe.
Hapana mkubwa, Jomba, nakumbuka ukiniambia vizuri, Charles ni yeye anaweza kuelewa. Si ndio uliniambia hivyo? Ukaniambia Charles Itakuwa rahisi kumwelewezesha sababu hawa wengine si unaona hata alikuwa ameamka kutoa chain akufunge. Hata ikabidi tu nimwambie mkubwa, tukatoka pale nje, tukaongelea pale nje.
Na hata maybe huyu alikuwa na mimi hata nimekuambia maybe aliwaogopa kuambia juu hawajui. So mimi hata nikadhania ukikuja hapa mimi mwenyewe utanieleza vizuri.
Mimi hakuna kueleza, naeleza mbele yako.
So haya.
Mimi naongeanga hivyo.
Unataka tufanye nini? Ndio utuelekeze unataka tufanye nini?
Na huwezi nipindua, huwezi nipindua, mimi naongeanga hivyo tu. Wewe mkipuuza ni sawa, haina shida.
So sisi unataka tutoe miguu zetu hapa.
Sasa nyi muende huko mnasema, sababu wacha nikwambie, unajua mi naongeanga hivyo, mi na huwezi nipindua, huwezi nipindua, mi naongeanga hivyo tu. Ukisikia.
Mzae, bora uko na
Mzae, unajua hii kiburi yako haiwezi tusaidia na itakusaidia. Unaona? Na uko na kiburi sana. Na sijui mbona ukuje wewe mwenyewe kutuambia ile hali hutaki kutusaidia na sijui unataka nini kutoka kwetu.
Hapana. Unajua labda kuna vitu hujasahau, mi sina maneno.
Si wacha maneno ya vitu sijasahau. Mzae, wacha nikwambie kitu moja. Mimi najua kusoma mtu sana. Unaona? Na huwezi nifundisha kazi yangu yenye nafanyanga.
Ni sawa. Ni sawa.
Eh?
Ni sawa.
Mzae, kama unataka kutusaidia, ungekuja vizuri na hata ungepita hiyo njia unapita huko kushinda hapo ukituzungusha. Eh? Umezoea kutuzungusha. Tukiwa usinikumbushe juzi tu hapa bado tukiwa Migori. Mambo ya Freddy, umetuzungusha, umetuzungusha, umetuzungusha. Kabla ukuje kutuambia Kenya inahitajika, ulituzungusha sana. Eh? Hii maneno tena mimi sina hiyo time ya kushinda hapa tukizungushana na wewe.
Ni sawa. Pole.
Unaona?
Pole.
Na mimi mzae, fanya hivi, hebu toka kwanza. Toka uende. Toka uende.
Ni sawa.
Usinikumbushe mambo zingine. Toka uende. Toka uende.
Pole.
Usinikumbushe mambo zingine hapa. Enda. Toka. Fikiria nikuweke ndani.
Kama nimekosea.
Toka, nisifikirie nikuweke ndani.
Kumbe yani umekataa kutuelezea tu maneno.
Toka uende mzae, acha maneno mingi, toka uende. Enda. Mzee ni ujinga ako nayo. Wewe unaona, unasikia anasema nini? Endeni Mombasa. Mtu hataki kukuelezea, hata hataki kutuelekeza. Eh? Hawaambii mtu ametoka pale, amefika aje huko.
Sasa tutafanya aje? Na tunaweza enda huko bado tupate mabaya ama anatushtua. Unajua mimi hata nashangaa.
Pana huyu mzee saa zingine mimi naona mpaka kwanza anakuja kupima watu. Kwanza anatuambia huyu kijana, huyu watu tumeshika hapa wanajua. Hao watu tukiwashika, tuliwashikia wapi?
Ulikuja na yeye ulituambia umefanya investigation.
Na ni yeye alikuwa amempeleka huyo mama huko mpaka huko Nanyuki.
Yeah.
Eh? Mimi mpaka naona huyu mzee alafu aanze kutuambia ati hata vijana wanajua ati yako Mombasa. Eh?
Kumbe tufanyaje?
Unaweza toa mtu hapo umpeleke Nakuru, umpeleke Nanyuki. Ndio atolewe Nanyuki apelekwe Mombasa. Si kama ni Mombasa angetolewa tu hapa Nairobi kama amepelekwa. Eh?
Ni kweli.
Uone huyu mzee kuna venye anatubeba ujinga.
Ndio maana nisema nikuite mkubwa, nisifanye decision.
Na kama anataka kukusaidia, Elvis, kama mimi nataka kukusaidia, uko na shida fulani. Nakuja kwako dai nakwambia, bro, hakuna kitu nakuficha. Obvious najua nikwambie niko hivi na hivi. Unafaa kufanya hivi na hivi. Sasa kama alikuwa anataka kukusaidia ile siku anasema alikupata hapo umelala, kitu yako ilikufanyikia. Na anasema ati alikuambia.
Mkubwa kwanza.
So alikusaidia na nini? Hata kukuja kuniambia alikuambia, alikusaidia na nini?
Unajua
Na kama alikuwa anajua kitu kama hiyo itakuhapenia.
hata uita hiki umuulize. Unajua alikuja akaniambia aje? Ati wewe alitupata ati. Akaniambia wewe Elvis, wewe utaona. Mimi nikamuuliza nini? Akaniambia wewe ngoja tu utaona. Unitafuta? Nikamwambia kiaje, si nielezee. Akaniambia wewe utaona. Mimi nikampigia simu jioni. Akaniambia wewe utaona tu. Mimi alikaa tu akiniambia utaona. Sasa baadaye ndio hata hiyo kitu sijaiambia mtu, ni ameambia. Amesema alikuwa ameniambia kitu kama hiyo.
Na sasa kitu kama hiyo kuambia ilikusaidia na nini Elvis? Na alikuwa anajua hiyo ni kitu maybe inaenda ku happen kesho.
Ilikusaidia na nini? Kama alijua inaenda ku happen kesho yake, na maybe wewe una hiyo time, maybe ungepata hiyo time ya kwenda kumtafuta. Eh? Mbona angekusaidia hiyo time?
I wish ningemtafuta hadi kwake.
Sikatai, lakini kama angekuwa anataka kukusaidia angetoka hapa kama amekusaidia, ama angekuambia kenye unafaa kufanya. Afadhali wewe ushindwe kufanya kenye amekuambia. Unaona?
Kimesha happen. Mkubwa, unaona aje tufanye aje?
Mimi nataka tutafute pesa tuende hiyo Nanyuki. Mimi hiyo Mombasa anatuambia mimi hiyo sijui.
So tutaenda na hawa afisa wengine bado.
Tunaenda Nanyuki, yeah. Mimi kwanza saa hizi mpaka mahali mimi saa hizi siendi na mtu kama wewe si trained. Kama wewe si ofisa na uko kazi, mimi sitaki mashida mingi.
Na mimi mkubwa na siko stand.
Haya, nyinyi kama nini tutawachukulia barua. Ndio ile kitu tunataka tuchukue pale ni evidence. Nyinyi mtaenda kucover evidence. So nyinyi kuna barua yenye nyinyi hamwezi tuweka kwenye juu, nitawachukulia barua. Juu nyinyi mnaenda pale kama hakuna mahali mnaenda ati mambo na nini na mission yenyu tu ni kucover tu evidence yenye tunataka. Kama kuna mahali tunawahitaji, kuna watu tunahitaji mu record, hiyo ndio tutakuwa tuna nini. Kuna mahali pengine tu tuwezi ingia na nyinyi.
Kweli.
Hey.
Sawa.
So nyinyi nitawachukulia barua. Hata hiyo nini nitaongea na nani ndio mtengenezewe. Mkue tu tukiingia na nyinyi pale, nyinyi umeenda tu kucover tu evidence yenyewe tunataka juu mko na kamera, hiyo tu ndio itatusaidia na nyinyi.
Sawa mkubwa.
So mimi mtu yeyote kama mi we unajua we si polisi kando. Kama wanataka kwenda waende mission yao wakiwa saizi mimi sitaki shida. Sasa sitaki shida na mtu.
Yes, sir.
Juu sitaki wewe upate shida pale useme ni mimi nilikuletea hiyo shida.
Mkubwa, umesema hiyo 5000 haiwezi tosha.
Iwezi tosha. Juu tuwezi enda na nini? Na matatu. Utaendaje na matatu na mahabusu?
Tujaribu kuongea na ile familia yetu tuone kama atatusaidia mahali.
Mimi Elvis kama wanasema, uliniambia kama wanasema watasaidia kama wako ready.
Whether kuna watu.
Ingia live tuseme support tu. Kama itakuwa ni ile support ya kusema sisi ni maskini ama nini na tunaenda kusaidia ule mama, wacha tuingie hiyo live tuseme support. Ati mimi najua kenye Ibrahim saizi anapitia na najua venye Ibrahim saizi yako.
Kuna watu kadhaa, hata kuna mama alikuwa amenipigia akaniambia wako ready kama
Kama wako ready, ingia, ingia, mimi nitakupea, nitakunini.
tajaribu.
Tutasema tutakuja hapa. Kenye tutapata. Kenye tutapata tutakubali na tutaongezea pale mpaka tuone kama tutaweza kufika kule.
Kweli.
Hata tukifika kule, hata tukiwa na gari tuwezi shtuka. Tunaweza kuwa tunalala kwa gari. Wewe unalala nini 1 2 hours, mwingine analala 2 hours, hivyo hivyo.
Sawa mkubwa. Nitaenda hivyo bila meno. Lakini hiyo ingine
Mimi kwangu kama wewe utasikia kama utanini kwanza, sina shida.
Yes.
Unaona? Mimi naweza sema hiyo ni kujitolea kwako. Mimi ukiniambia uko ready kuenda, mimi sitasema usiende.
Asante. Kwanza tusaidie Mama Ibrahim na wengine.
Umeona? Kama wewe uko willing kuenda, mimi sitakwambia usiende.
Yes, sir.
But kama utasikia kuna nini, mimi nitakuomba tu ubaki.
Sawa mkubwa. Asante, tumeshukuru.
Ni sawa. Mimi wacha niende juu niko na maneno mingi kesho na narauka. Yeah. So tutaongea.
Haya.
Wewe utaniambia kulingana na mpango venye iko.
Haya, kwa heri ya kuonana.
Haya, nashukuru.
Asante.
Tycoon. Baki salama eh.
Haya. Tutabonga man.
Haya.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.